Uharibifu unatajwa, kuna chukizo la uharibifu linatajwa na Danieli. Sasa hii uharibifu si ndio leo ndio utajua vizuri uharibifu. Mimi nataka tuanzie Danieli 7 kitabu tufike kwa hiyo uharibifu. Soma Danieli 7 anza mstari wa kwanza, inasema
Inasema hivi: Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
safi. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto kitandani mwake.
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake. Basi akaiandika ndoto, akaitoa habari ya jumla mambo hayo.
Safi.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Nini? Na tazama, ndipo
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wote.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Safi. Naye ndiyo
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamisha juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa maono ya binadamu.
aka ehe, naye teremka
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinua upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
kama ndugu. Safi. Wakamwambia
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
inuka, endelea.
Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Chui.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Ahe, endelea kusoma.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Na nini? Safi. Ndiyo, ndiyo. Safi.
Alikuwa na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Eh, ndiyo. Tulia. Danieli alionyeshwa wanyama wakubwa wane, na katika kitabu ni cha Ufunuo 13 enzi moja.
Inasema hivi 13:1 Ufunuo inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Safi. Teremka mpaka mstari wa pili. Nikaona mnyama anatoka baharini, ako na pembe 10. Tulie kidogo. Huyu mnyama ako na nini? Ako na pembe 10, si ndio? Na huyu mnyama ako na pembe ngapi? Ateremka.
na juu ya pembe zake ana vilema 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Safi.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Endelea. Ali chui ni mnyama wa tatu, si ndio? Kwa hiyo anafana mnyama wangapi? Endelea.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
na kinywa chake kama kinywa cha simba,
Kwa hiyo alifana mnyama wa pili, si ndio? Na kinywa chake kama cha simba. Kwa hiyo aliongea kama si mnyama wangapi?
kama simba.
Endelea.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi
Yule joka shetani akampatia nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo.
na uwezo mwingi
Tulia, tulijua ile joka ni shetani. Ufunuo 12:9 nasema ile joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Kwa hivyo Yohana alionyeshwa wanyama wakubwa wane, Danieli alionyeshwa wanyama wakubwa wane wakitoka baharini kwa sababu ya pepo kuvuma.
na Shetani.
Yaani mnyama mmoja. Kwa hivyo ina maana ya kwamba amechukua tabia zao wanyama wote amejiwekea. Lakini hatuko hapo. Nani alionyeshwa wanyama wa kwanza na kwa nini wanyama? Na kwanza kabla tujaangalia hiyo, najua ya kwamba wanyama walitokea baharini na walitokea baada ya pepo kuvuma. Maana ya pepo ni vita ama hali ya msukosuko. Andiko Yeremia 49, 36 na 37, unaweza andika, utasoma kwa wakati wako. Yeremia 51 na mstari wa kwanza utasoma kwa wakati wako. Maana Hosea 12 maandiko mstari wa 10 nasema, nami nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Mifano.
Wanyama wanatoka baharini. Nini maana ya bahari? Utakubali nami katika kitabu cha Isaya 17:12 ya kwamba maandiko yanasema, aha, uvuma wa watu wengi wanavuma kama nini?
Mvumo wa bahari ya mataifa, ya maji mengi.
Aha, ngurumo ya nini? Wanavuma kama ngurumo ya Tulia. Kwa hiyo wanyama hao wanatoka maeneo yaliyo na watu wengi katika mataifa. Sasa acha tupige hatua. Sasa wanyama, nani wa kwanza kuwaona? Nani alionyeshwa habari za wanyama na kwa nini wanyama katika Biblia? Sasa enda kitabu ni kile cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, Leviticus. Naomba unipe kitabu cha Mambo ya Walawi 26 anza mstari wake wa 18 teremka mpaka nikwambie